Fatma, Fatma, Fatma.
Nini? Nini?
Nielewe basi. Mbona unataka kunihukumu kwa vitu ambavyo havina msingi?
Nimemuelewa kivipi Hafizi? Nimemuelewa kivipi Hafizi? Kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Linda.
Anaitwa Linda. Naomba simu yako.
Sasa mimi simu yangu yani?
Nimekuambia naomba simu yako.
Shika hiyo.
Yaani wewe wanaambia mimi nimemuelewa. Sawa. Nitakuwa muelewa. Mimi jana saa 5 nakupigia simu unatumika. Na huyu dada huyu naliona jina lake kabisa, na muda niliyokuwa napiga mimi unatumika ndio muda huu huu ambao yeye kapiga na kuwa nazungumza naye, afu ananiambia mimi nimemuelewa.
Sasa sisi naongea naye vitu vya kawaida tu.
Vitu unazungumza vya kawaida? Sawa. Endeleeni kuzungumza hivyo vitu vyenu vya kawaida. Shika simu yako. Nisikilize. Wewe baki na huo malaya wako. Kaeni mimi na wewe basi, tena uniache. Tena wewe usinipigie hata simu yako.
Fatma, Fatma. Fatma.
Ulijiona wewe ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi.
Wewe Fatuma, una nini? Una nini? Una nini? We Fatuma, Fatuma, una nini? Safi. Hapa sasa mpango wangu unaonekana umefanikiwa. Asingelia hivi. Maana yake mpango wangu sasa umekuwa gudi. Mwanangu, utanisamehe sana. Endelea kula maumivu. Huo ndio ukubwa mama.
Tatu. Unaona umea? Umea hauwezi kustawi bila kumwagiliwa maji na mbolea.
Kwa nini nasema hivyo?
Vizuri. Hata katika mapenzi yetu pia hayawezi kustawi bila mimi na wewe kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Nimekuwa sasa hivi na wasiwasi sana juu yako. Unaninyima amani kwa sababu mara nyingi sana unanipa kwa mwezi mara moja, wiki mbili kwa mara moja. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Tatizo nafahamu kama mimi mke wa mtu, lakini sasa mume wangu amerudi na wiki nzima iko ndani. Hapa yenyewe nimetoka emergency tu, nimeenda kununua unga dukani. Na pia ana mchezo pia wa kutoka toka, yani anatoka toka, yani sipite dakika 10 kashatoka nje. Ananiangalia.
Mimi ninavyofahamu wanawake wakiamua jambo lao huwa wameamua. Hata waekewe mabodyguard 100, wakisema leo natoka, ujue anatoka. Sembuse huyo mpuzi wako mmoja tu ndo tuseme kwamba ndo anakuweka gadi. Mimi nasema hapana. Au hujanimisi?
Hata mwenyewe pia nimekumisi. Yeye akirudi akinishika tu kidogo, yani akinishika tu kashikwa na usingizi hapo hapo analala. Yaani sivipati kabisa. Yaani nimekumisi sana tu.
Kweli?
Yeah, kweli nimekumisi.
Tatu.
Naam.
Unajua wewe umenionyesha asali tamu sana. Kiukweli bidhaa yako hakika ni ya thamani sana. Sijawahi kuipata sehemu popote pale na sitaraji kuikosa. Tafadhali fanya hima fahama, naomba uje nyumbani. Mwenzio na wiwa. Si unaona nilivyodhoofika hivi? Hii yote ni kwa sababu yako. Yaani natoka chunusi kabisa hivi, Chunusi zote zinatoka hizi. Ni kwa sababu zipo na zipo, nani wa kuzitua? Ni wewe mama yangu. Kwa nakuomba uje basi.
Basi sawa, ngoja niende zangu nyumbani nikampikie. Nikishampikia tu tunakuja tunatumia dakika 25 zinatutosha.
Ah, hizo ni nyingi sana, ni nyingi sana. Hakikisha basi na mimi uniletee ugali kwa sababu na shughuli nzito nataka kuifanya. Kwa hiyo kabla sijaifanya, na maana nataka nishibe, niwe na nguvu za kutosha. So unajua na wewe huna mbambamba, mechi unaiweza.
Kumbe anijua.
Ila please tafadhali usinidanganye.
Ila
Aya, nenda basi kampikia haraka haraka, sawa? Okay. Nakupenda.
nakupenda pia.
Aya. Eti majani. Majani yana nini? Kalash.
Hafidhi mwanangu, mimi na Fatima ni kama uji na mgonjwa. Nitazungumza naye na tutayamaliza. Yaani kama tatizo ni kumuona binti wa watu, ndo akasononeka na kukimbia. Kweli Fatima ana wivu kama nyegere. Hatari na nusu. Nitakwenda kule tutayamaliza na hakika.
Nashukuru sana mama yangu kwa situation iliyotokea leo. Kiukweli nilikuwa naogopa. Kwa sikujua utareact vipi. Nashukuru sana mama. Na pia mimi na Fizi ni kama kaka yangu.
Basi niwaache wanangu. Maana mchuzi wa mbwa hunywa ukiwa wa moto. Maana ukipoa haunyweki tena.
Linda.
Ndio.
Kuna sehemu nataka niende. Je, unaweza kunipeleka?
Hamna shida.
Basi twende.
Nimesahau pochi yangu.
Haya. Mwanangu. Kuna nini? Una nini mwanangu? Niambie basi. Hebu subiri kwanza. Hebu subiri. Sasa ukilia hivyo mwanangu mimi nitakuelewaje? Hebu niambie una tatizo gani?
Baba, mimi sitaki tena kuishi hapa. Naomba nipeleke kwa bibi.
Ah, hutaki mji vipi mwanangu? Tunaishi vizuri tu hapa, kuna tatizo gani? Yaani hutaki mji kwa sababu gani? Hebu niambie kuna tatizo gani kwani?
Baba, mimi ni Hafizi. Hafizi ana mwanamke mwingine.
Ah, sasa mwanangu, nisikize nikwambie vizuri. Unakumbuka jana usiku nilikueleza maneno? Nikakuambia mwenzako amekupigia simu? Ukaniambia hajanipigia tangu mchana. Mimi nilikuwa nishajua kwa sababu ilikuwa sio kawaida, na ndio maana nikakwambia ukiamka asubuhi, hebu nenda kamsabai mwenzako. Umeelewa mwanangu? Mwanangu, mimi haya mambo nilikuwa nayajua tangu zamani kwamba Hafidhi sio chaguo lako. Lakini nikaona nikikwambia dhahiri hivi hutanielewa, unaweza ukaona kwamba pengine mimi baba yako nataka nivuruge penzi lenu. Haka! Mimi sina mpango wa kuvurugia penzi lenu. Mimi nataka penzi lenu liwe vizuri, lakini sio kwa mwanaume yule. Yule mwanaume sio sahihi. Sasa nadhani mama, yale maneno yangu ambayo nimekuambia jana, sasa umejionea kwa macho yako.
Baba, naomba unisamehe. Ulikuwa unataka uninusuru mimi binti yako, lakini mimi sikujua baba. Mimi sitaki tena hii ndoa.
Hiyo wewe hutaki ndoa na mimi ndivyo ninavyotaka, na mimi pia ndoa sitaki. Na ndio maana tangu mara ya kwanza nilikwambia ndoa naisitisha, nilikuwa nina maana mimi baba yako. Lakini wewe hukutaka kunielewa, uliona kwamba pengine mimi labda nataka nisambaratishe penzi lenu. Mimi baba yako nina tatizo gani? Kwani wewe mwanangu ukipata mume mimi sipendi? Mimi napenda, lakini sio kwa mwanaume yule. Nilikataa kwa sababu najua ule ukoo si uo. Mimi mwanangu Unaonaje mwanangu nikakupeleka South Africa, maana pale kwa bibi yako ni karibu.
Mimi sikutaki tena hapa.
Sawa mwanangu, mimi nitakupeleka South Africa ukakae huko miaka na miaka, ili mradi tu usionane na Hafidhi. Umeelewa mwanangu?
Baba.
Haya, pole sana mwanangu. Pole sana mwanangu, sawa. Pole sana.
Asante baba.
Umesikia mwanangu eh? Pole sana.
Fatma binti yangu.
Naam mama.
Ulimuelewa vibaya sana Hafidhi. Yule binti sio mtu wake. Hafidhi na yule binti wanachukuliana kama kaka na dada. Na isitoshe tunamjua Hafidhi na zile huruma zake. Alishawahi kumsaidia. Na ndio maana nikamkaribisha pale kwangu. Kwa sababu katika huu mkoa yule binti ni mgeni. Na isitoshe hana baba wala mama yule. Malkia wangu. Kipenzi cha roho ya mwanangu. Unakwama wapi? Mbona unataka kuniangusha? Mwenzio anakupenda.
Mama, mbona kila siku nakuja pale nyumbani? Sijawahi kusikia kama Hafidhi ana ndugu wa hiari.
Wa enjoy life. Hebu Hafidhi, naomba mara moja simu yako nitolee lock, kuna mtu ataka nimpigie.
Kwanza atakwambia
Napiga tu mara moja. Wewe endelea kunywa lakini mbona umepoa Hafidhi?
eh, piga ila
Ah bana. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Ya ngapi umekunywa?
hata ukitaka kupiga saizi mpaka baadaye.
Wewe kunywa, wewe usijali, yaani usijali kabisa.
Sasa
Ndio maana nilikuwa nataka tukae wote.
Alafu isitoshe, mwanamke anatoka chooni akiwa amevaa taulo. Anamuuliza Hafidhi, nende nikabadilishe chumbani kwa mama au kwako?
Unasema? Hicho ndo kilichotokea?
Ndiyo mama.
Hawezi kuniingia maungoni kiasi hiki. Ni nani wewe?
Hafidhi mama.
Si unaona mwanangu? Pamoja na kuja kwangu ameona haitoshi akupigie. Akili yake yote iko kwako. Pokea mwanangu kipenzi.
Subiri basi. Hapa tuna sitakenye usishike mwana huko. Hapa mbona hivyo? Subiri bana, Hafidhi nini? Bado. Basi. Hapa tuna sitakenye usishike mwana huko. Hapa mbona hivyo? Subiri bana. Hapa basi. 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 Piga chance. Piga chance. Kunywa, enjoy.
Kubwa wewe. Kwa nini unanizalilisha? Mimi mambo nishayajenga kule. Yanajengeka, alafu unajifanya sharobaro. Mnapiga simu zenu huko mnatekenyana tekenyana. Unajifanya kama umekuwa.
Mama, naomba nisamehe. Haya ni makosa yangu.
Kelele wewe Delila mkubwa wewe unayemfundisha mtoto wangu kunywa pombe.
hapana mama, mimi ndo nimemwambia anipeleke baa nikanywe kidogo, kwa sababu nilikuwa na mawazo. Mama, mimi kiukweli nampenda sana Fatma. Eti
Ndiyo kweli.
Hafidhi, leo umejua kuniumiza sana. Alafu wewe eti nikabadilisha chumbani kwa mama au kwako. Unapata wapi ujasiri wa kuingia ndani kwako kubadilisha nguo? Ha? Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo na muda huu hapa ninavyoongea, sitaki kukuona kwangu na sitaki uwe na mahusiano na mwanangu. Kivuruge mkubwa. Toka! Toka! Tena usipende kupiga mizimu yangu mawe. Itakutimkie. Na wewe uliniahidi nini?
nampenda Fatma, yaani nataka awe mke wangu kabisa. Jamani,
Tena sio umekuja gani ya Rabi wewe? Eh? Umekuja Kangara?
bado, lakini sio kawaida yangu.
Umbo ndani kwangu ushaikuwa na bia wewe? Mungu nipe ujasiri. Maana natamani nikumeze wewe, nitembee na wewe tumboni kwangu. Una nini wewe? Una nini nakuuliza una nini? Achana na mimi nishakwambia.
Chane vuruga huko, mama mama mama, nyama hiyo nyama ya ng'ombe au nyama ya kuku.
Sio mchezo, acha kaka. Kaka niache, mimi nina furaha za kutosha. Yaani kaka wewe ni genius. Yaani mipango yako haifeli. Yaani ule mpango ambao ulikuwa umenipa, mimi nikaona ni njia ndefu, kumbe ni shortcut kabisa. Mwanangu wewe mpango wako haufeli. Mpango wako haufeli kabisa. Mimi nikajua tu kabisa hapa mambo yamekuwa vizuri.
Kama ingeruhusu ule ushitani utokee, sijui sura yako ingeiweka wapi ndugu yangu.
Ingekuwa ni hatari, pia ingekuwa ni laana kwa Mwenyezi Mungu.
Maana ni aibu, fedheha, ndugu kwa ndugu kuoana. Aibu yako wewe ni aibu yangu mimi. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa. Kwa sasa hapo tunaweza kujiamini.
Sikuelewa kwamba nifanye njia gani, lakini kupitia wewe ndugu yangu nakushukuru sana kaka.
Bwana, asante, mimi nashukuru.
Umenipa njia nzuri kabisa na naamini nimefanikiwa. Sasa hivi sasa nitakuwa niko huru. Yaani pale naamini pale ndoa hakuna kaka. Sasa ndugu yangu, acha mimi, unajua mimi naelekea kazini na nasubiria na usafiri hapo nje.
Basi poa.
Acha mimi niwahi.
Ndiyo.
Baadaye nikija tutazungumza vizuri kaka.
Basi sawa, hamna noma. Usijali.
Tukutane kwenye kahawa. Haya.
Wapo ndugu yangu.
Huseni, mama Hafizi amenipiga stop kwenda kwake. Ameniambia nisiende tena kwake kwa kuwa juzi tulikuwa mimi na Hafizi tulienda kunywa pombe. Kwa bahati mbaya simu ilikuwa imejipiga, sikujua kama imejipiga. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tulikuwa tunaongea pale, mama Hafizi alivisikia, kwa ananihisi vibaya. Mimi naweza nikatembea na mwanaye.
Kwanza nakupa pole sana. Unajua mama yake Hafidhi nahisi kwamba ameona wivu kwa sababu ya urembo ulikopo nao. Anahisi labda huenda ukaribu wako wewe na mwanawe unaweza kumfanya kwamba akadondokea kwenye mapenzi mwanawe. Mimi nadhani amekuelewa vibaya. Usijali, nitakwenda kuongea naye. Na hata hivyo pia nashukuru sana kwa kunifikiria mimi kuwa ni sehemu moja kwenda kukuombea msamaha. Kweli hujakosea, kwa sababu yani ukimtoa Hafidhi kipenzi chake, basi mimi ndio nafuatia kwa mama yake. Linda, nikwambie kitu.
Ndio.
Unajua ni mzuri sana.
Asante.
Wallahi we ni mzuri mno. Na ndio maana mwanamke mwenzio amepata hofu na wasiwasi kwa sababu ya urembo ulikopo nao. Sasa je, jiulize maswali. Kwa sisi wanaume tunaokuona mara kwa mara, inakuwaje kwetu? Si lazima tutakuwa na wasiwasi na mioyo italipuka. Mimi nadhani kwamba lazima awe na wasiwasi. Alafu Hafizi ni nani? Kwamba wanawake wazuri wote wampende yeye. Nani? Wakati sisi machibitu tuko hapa tumepoa, tumetulia.
Huseni wewe.
Wallahi ukinipenda mimi nitajisikia raha wewe.
Acha bana utani wako.
Usijali. Nitalikamilisha swala lako.
Basi mimi nitashukuru. Ila usisahau kwenda kumwambia. Mimi naomba nikuache niende. Ila usisahau.
Samahani Linda.
Ndio.
Atakuagiana basi, eh? Vya mwisho mwisho.
Basi sawa.
Mashallah, mashallah.
Basi mimi naenda sasa. Bye.
Bye.
Mwanamke, leo nimekuja rasmi nimekuletea ujumbe mmoja mzito mbaya, wala sio mzuri. Naamini siku ile nilikwambia tupeane mikono, ukasema kwamba wewe unaiweza vita.
Sasa leo nimekuletea taarifa mbaya mbaya sana. Mwanangu amesitisha ndoa kwa kinywa chake mwenyewe, na mimi baba yake nimebariki kusitisha ndoa kwake. Eh? Kingine ambacho ukijui, yule binti ambaye umemuona humu ndani, ule ni mpango wangu. Yako wapi? Vita unaiweza? Unaiweza? Na usichokijua kingine sasa, mwanangu kesho anakwea pipa, anakwenda South Africa, namhamisha hapa. Haya, utabaki na nani? Utabaki na nani? Utaweza? Utaweza? Huwezi. Kwa taarifa yako, mimi nimetumia akili ya kisomi. Wewe umekaa miaka 25 eti kisasi kisasi. Ah, mimi nimekula bata, nimeachana hiyo habari. Kwa taarifa yako, jambo lako limefeli.
Atajulikana mjanja na mjanjuzi ni nani. Achekaye mwisho ndo mshindi.
Ah, mimi nacheka mwisho ndio mshindi bwana. Sasa una la kuongea mama? Kwa heri mama. Hiyo ndio habari ya mjini.
Ukitaka kuruka uagane na nyonga. Sio nyonga zako ni mbovu, alafu unaruka ruka tu hapo.
Vipi mwanangu? Mbona uko hali hiyo? Na ni kwa nini wakati haya masuala tushazungumza tangu asubuhi? Kwa nini unaingia tena kwenye huzuni? Tatizo liko wapi? Eh? Huyu Hafidhi ushamfuta futa. Hivi unavyoniona baba yako mimi mwanangu, natoka kukatia tiketi ya ndege. Kesho unakwenda South Africa. Sasa tatizo nini mama? Relax, kuwa huru mama. Eh? Ulichokichagua ndio sahihi na mimi ndio napenda hivyo. Sasa unalia nini mama?
Baba, unataka kitu gani kutoka kwangu? Unataka kitu gani kutoka kwangu mimi? Au unataka maiti ya binti yako uione mbele ya macho yako?
Maiti? Ah, mama. Nawezaje mimi kuona maiti ya binti yangu mbele yangu? Nawezaje? Mbona sikuelewi? Hebu fafanua. Tatizo nini? Kuna nini? Mwanangu amesitisha ndoa kwa kinywa chake mwenyewe ambacho ukijui. Yule binti ambaye umemuona humu ndani, ule ni mpango wangu. Na mimi baba yake nimebariki kusitisha ndoa kwake.
Ni ajabu sana kumuona baba anamuumiza binti yake mwenyewe kipenzi. Kwani kakufanya nini yule mtoto wa watu baba? Amekufanya kitu gani lakini? Mtoto wetu mbona ni mtu mzuri tu. Yaani baba, nilikuamini. Umeniadaa na maneno mazuri. Kumbe ulikuwa tu unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Baba, ukanifanya namchukia mtoto wa watu na kuongea maneno makali juu yake. Kumbe mpango wote umeutengeneza wewe. Nakuchukia sana baba. Nakuchukia. Nakuchukia baba.
Fatma. Mama yangu, mama yangu. Nimekwisha.
Oh, kisasi. Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, uku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia, silaumu ngoma matamanio yangu